Habari ya saizi mpenzi mtazamaji wa BMTV Tanzania, na wewe unayefuatilia katika mitandao yote ya YouTube, Facebook. Ninakushukuru sana kwa kuungana nasi katika kipindi cha Tufahamiane. Naitwa Prophet John Saidi au Nabii wa Zamu. Mimi ni mtumishi wa Mungu niliyoko hapa Tanzania, mtumishi wa Mungu ambaye nimepewa neema kwa ajili ya kukuhudumia kwa njia mbalimbali. Nafikiri umeshawahi kusikia John Saidi, John Saidi, na hilo jina la Saidi lisikushtue sana kwa sababu ni neema tu ya Mungu ambayo tumeipata. Hapo awali ni kweli nilikuwa naitwa Al-Ustadh Hija Ibn Saidi Othman Mutuka, lakini kwa sababu ya neema hii ambayo Mungu alitupa. Basi katika Tufahamiane ni mambo machache ambayo ningependa uyafahamu, uyasikie kutoka kwangu kuliko kuyasikia pembeni. Kama hivyo nilivyosema, kwa majina ni John Saidi, mzaliwa ambaye nimezaliwa mkoani Kilimanjaro kwa kuzaliwa, lakini baba yangu ni Mwera, mtu wa kusini, na mama yangu ni Mchaga. Wazazi wangu wote walikuwa Waislamu na mimi nilizaliwa katika familia ya Kiislamu, lakini kwa neema ya Mungu wakati namaliza kidato cha sita nilipata neema ya kuokolewa. Kwa hiyo singependa sana niongee sana kuhusiana na huko nilikokuwa kwenye hiyo dini, lakini ni mzaliwa wa nne katika familia yetu. Ila kwa sasa mimi ni kama mzaliwa wa kwanza kwa sababu nimepewa neema ya kuwa baba, nimepewa neema ya kuwa kiongozi wa familia na msaada wa familia yetu. Mambo ambayo ningependa uyafahamu, nipo katika huduma inayoitwa GMT Kingdom Embassy. Huduma hii ya GMT nilianza nayo mwaka 2008, lakini katika habari za kukua kwangu, kwa maana nilipookolewa nilikaa nikajifunza mafundisho, nilienda kusoma katika chuo cha Apostolic and El Shaddai Ministries. Baada ya hapo nilisoma katika shule ya huduma ya Agape, shule ya huduma ya Agape, Agape Life Church. Na baada ya kusoma katika shule ya huduma ya Agape nilipata nafasi ya kuwa mwalimu wa Sunday School. Hizi ni hatua ambazo watu wengi hatuzifahamu. Nikawa mwalimu wa Sunday School, baadaye nikawa mchungaji msaidizi wa vijana. Baada ya hapo nilifanikiwa kuwa kama mwinjilisti nikiwa ninatumwa kwenye makanisa na baadaye kuwa mtu wa kufungua makanisa ya Agape Tanzania. Nashukuru Mungu, ilipofika wakati wa mimi kutoka 2008 nilitoka na nilianza huduma mwaka huo nikiwa nimesimama kama mchungaji. Lakini neema ya Mungu niliyopewa, neema ya ualimu, neema ya utume, neema ya uinjilisti, ni neema iliyoniinua sana. Ikafika mahali nikaona wito wa kitume na kinabii unashika kasi ndani yangu. Ilinipasa kutafuta mahali ambapo nitainuliwa zaidi. Ndipo nilipokutana na Kingdom Embassy. Na Kingdom Embassy wamekuwa ndio walimu wangu, wanalea kilichomo ndani yangu, wanaonionya, wanaonirekebisha, kwa sababu huwezi kuwa mkuu kama haukubali kuwa chini ya mtu. Lazima wanasema promotion is by instruction and connect to collect. Kwa hiyo nimeangalia mahali pa kuconnect hizi ili niweze kucollect. Na mpaka sasa sisi kama GMT Kingdom Embassy tuna matawi kadhaa. Tuna kanisa lililoko Moshi karibu na soko la Bomambuzi, kuna kanisa lililoko Arusha Kijenge Mwanama Olorian, kuna kanisa pia ambalo lipo Dodoma Iringa Mvumi, na kuna kanisa liko Kigoma kambi ya wakimbizi Nyarugusu, lakini kuna kanisa lilopo Ukonga Mombasa njia ya kwenda Moshi Bar kabla ya kuvuka reli, na kanisa ambalo makao makuu tumeyahamishia kutoka Ukonga liko Mbezi Msakuzi. Mbezi Msakuzi iko Kimara mwisho, Mbezi mwisho, Mbezi ya Kimara, Mbezi mwisho ya Kimara, unapanda gari zinazokwenda Msakuzi kwa Lubaba. Ukishuka kwa Lubaba unauliza pale kwa Nabii John Said na kwa Martha. Mimi umesikia na kwa Martha, ni kusema kwamba mimi ni mume wa mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa Injili Martha Mwaipaja. Ninakushukuru sana kwa sababu ya hilo. Mimi ni nabii na mke wangu ni mwimbaji. Tupo tunashirikiana kwa pamoja katika huduma ya GMT Kingdom Embassy. Nafikiri wote mnamfahamu, na tumepewa neema ya kuwa na mtoto mmoja, mtoto mwanamume ambaye anaitwa Altaeli John Saidi. Asante sana kwa sababu ya kusikiliza hayo na kuyafahamu hayo. Katika huduma yetu hatuhubiri tu Injili, tuna mambo mengi ya kijamii. Mathalan, umesikia kanisa lipo kwenye kambi ya wakimbizi. Ina maana kule hatupeleki tu Injili. Neno la Mungu linasema hamwezi kuwa mtu ana njaa ukamwambia wewe kaote moto ulale. Inabidi pia na vitu vingine. Kwa hiyo hiyo ni huduma ya kijamii inayopatikana kwetu.
Kwamba tunawaangalia wale wakimbizi kwa namna moja au nyingine. Tunakukaribisha katika michango yako, iwe ya chakula, iwe ya mavazi, iwe ya chochote kwa ajili ya watu hao. Lakini pia tuna shule ambayo ni daycare ya baby class, daycare pamoja na nursery. Na katika shule hiyo tuna watoto wanaolipa na kuna watoto wasiolipa. Lakini tuna kanuni maalum za kujua huyu mtoto kweli anahitaji msaada au hahitaji msaada. Kwa hiyo utakuta kwamba kanisa letu pamoja na kwamba linahudumia jamii, tunapata washirika na tunasema pia washirika wanatoa sadaka, lakini kuna ile kama ingekuwa serikalini inaitwa tax refund, yani kwamba ile kodi inawarudia vipi wananchi, na sisi tunasema zile sadaka zinairudia vipi jamii. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tunayafanya, tunakukaribisha sana. Lakini pia mke wangu amekuwa anajihusisha na jamii mbalimbali. Tuna watu wengi ambao haipendezi kutaja kwamba fulani tunamsaidia, ila tumesaidia wengi, tumesomesha wengi, tumebadilisha maisha ya wengi, na kupitia maombezi wengi wamebadili tabia, wengi wameacha uhuni, wengi wameacha mambo mabaya. Kwa hiyo hiyo ndio huduma yetu, na mimi ndio John Saidi. Na kama unahitaji mawasiliano yoyote ile ya kutaka kujua taarifa za undani, kuna namba za simu za kupiga. Na kuna namba ambazo ukipiga unapata appointment nzuri sana. Namba yangu mimi unaweza usinipate hewani mara kwa mara kwa sababu ya maombi na vipindi, lakini na namba ya sekretari ambayo inapatikana 24/7, masaa 24 kwa wiki, ambayo ni 0714 52 00 72, 0714 52 00 72. Hiyo unaweza ukapiga, lakini pia kuna namba ya WhatsApp ya 0763 05 36 63. Hiyo ni WhatsApp yangu mwenyewe, utanipata 0763 05 36 63. Lakini pia kama utakusudia kunitafuta kwa kiganja cha mkononi, ingawa sipatikani sana, ni 0763 54 60 77, 0763 54 60 77. Basi baada ya kukutajia hizo namba za simu, pia tunapatikana katika mitandao mbalimbali. Ukienda YouTube ukitaka kupata habari za mama, nyimbo za mama, unaandika pale Martha Mwaipaja. Kwa hiyo kuna official page iko pale. Ukitaka kunipata mimi unaandika Prophet John Saidi. Prophet John Saidi, utaona pale inakuja Prophet John Saidi nabii wa zamu. Utanipata pale. Lakini pia kwenye Facebook Apostle John, unaweza ukaandika pale Apostle John page yetu, utaona John Saidi udhihirisho wa Injili, na pia Martha Mwaipaja, hizo ni page zetu. Karibu sana upate kutuangalia kwenye Instagram, nayo utaandika tu pale Prophet John Saidi itatokea. Mungu ni mwema sana, Mungu ni mwaminifu. Namba za simu ni hizo, karibu tuwasiliane. Basi nikushukuru sana, nikushukuru kwa kunifahamu, nikushukuru kwa kuniombea. Mimi nakuombea, lakini na wewe pia unahitaji kuniombea. Hakuna mtu aliyekamilika duniani. Nashukuru sana uongozi wa BMTV kuwa pamoja nami na wote ambao mnafuatilia. Mungu awabariki na tuijenge Tanzania yetu. Mungu aibariki Tanzania, Mungu abariki huduma zetu. Asante.